Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, waheshimiwa mashekhe wa baraza la mashekhe mkoa wa Mwanza, waheshimiwa mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, wenye viti, makatibu, ninachukua fursa hii kwanza kutoa tamko la makaribisho kwa niaba ya Waislamu wa kata Mufti Simba. Karibuni sana Shinyanga, karibuni sana kata Mufti Simba. Sifikirii kuwaita wageni kwa kuwa shekhe amelilazimisha la ugeni, basi niwachukulie kama wageni kwa dharura hii, lakini tulivyo sisi watu wa Mufti Simba na Mwanza kwa ujumla, hakuna aliye mwenyeji kwa mwenzake wala hakuna aliye mgeni kwa mwenzake. Nafikiri nikisema hili wazee wangu mnalifahamu vizuri. Kwa namna tulivyo, historia yetu iko hivyo kwamba tulivyo, hakuna aliye mgeni. Nikija Mwanza mimi si mgeni, wala mkija Shinyanga nyinyi sio wageni, kutokana na historia ya kuanzia wazee wetu waliokuwa viongozi Mwanza na Shinyanga, marehemu Sheikh Salum Fereji na marehemu Mufti Simba walikuwa ni kama pacha. Tumeshuhudia hakuna shughuli yote iliyofanywa nyumbani kwa Mufti Simba ambayo ilisimamiwa na kuzungumzwa na mtu yote tofauti na marehemu Sheikh Fereji. Hata wawe mashekhe wa namna gani, Sheikh Fereji ndio alikuwa mzungumzaji wa shughuli za hapa. Na sisi watoto kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumejikuta tupo katika silsila ile ile. Mufti alipokuwa anakuja Shinyanga kwa ziara zake, alipokuwa akihitajia kwenda Mwanza, pamoja na kwamba Sheikh Fereji yupo, ananipigia simu, mwambie Kabeke ninakuja Mwanza, nionane naye mahala fulani.